Jumatatu tarehe 1 mwezi wa 9 mwezi wa Septemba mwaka 2025. Hujambo mpenzi mteule na karibu katika makala ya Zilizala Viwanjani. Tumai kwamba ubuheri wa afya baada ya mwezi mzima wa dimba la CHAN, hatimaye tumeweka pembeni kidogo shamra shamra michuano hiyo, matokeo na matukio ya dimba la CHAN. Naam, baadhi ya habari ambazo zimegonga vichwa vya habari nje ya mipaka ya Kenya. Alexander Isak hatimaye wamekubaliana yeye kuondoka katika klabu ya Newcastle United kujiunga na Liverpool katika ligi kuu ya Uingereza. Liverpool pia hawapo mbali sana kumsajili Marc Guehi ambaye ni nahodha wa timu ya Crystal Palace, licha kwamba kocha wa Crystal Palace Oliver Glasner anasema mimi sitaki nahodha wangu aondoke, lakini kuna kila dalili kwamba huenda akampoteza huyu nahodha wake. Kwa nani? Kwa vigogo mabingwa washikilizi wa ligi kuu ya Uingereza Liverpool ambao wamegonga ndipo sana katika usajili wao msimu huu. Ndio baadhi ya habari ambazo zinatiliwa maanani kunradhi, katika gazeti la Daily Mail kule Uingereza. Naam, ni Daily Mail. Twende kwingine hapa, nani ha? The Sun. The Sun anasemaje? Wheeler Dealers. Maanake angalia Gay tumemzungumzia. Mainoo anataka kwenda Napoli kwa mkopo, lakini Manchester United anasema kocha yule wa Ruben Amorim anasema hung'atuki hubanduki, unasalia katika klabu ya Manchester United. Alexander Isak tumeshamzungumzia, manake tumeamka kwa habari za kwamba huyu bwana Alexander Isak atagura kutoka katika klabu ya Newcastle United kujiunga na Liverpool kwa kandarasi ya miaka 5. Tunavyozungumza ni kana kwamba sasa hata ashatua jiji la Liverpool kwa vipimo vya afya kabla ya kujiunga na timu hiyo, au sio? Nani mwingine? Ndivyo mambo yalivyo. Kwa hivyo mambo si mabaya sana, mambo si mabaya sana. Dirisha hili la uhamisho ikumbuke kwamba litafungwa usiku kwa masaa kama 24 hivi. Kwa hivyo dirisha la uhamisho linafungwa leo usiku, na huyu bwana tayari ashagura kutoka klabu hii ya Newcastle United hadi Liverpool, au sio? Haya ndio baadhi ya mambo ambayo tutaangazia hapa katika makala ya Zilizala Viwanja. Na pia hii leo gumzo kuu ni mchezo wa lacrosse nchini. Timu ya taifa iliondoka hapa nchini ikielekea Korea Kusini kwa mashindano ya lacrosse. Je, mchezo huo upoje hapa nchini na ni yapi? Je, kuna changamoto zote? Manake hakuna zuri lisilokosa dosari, na kama kuna dosari basi hizi dosari, changamoto hizi zitadhibitiwa vipi kuhakikisha kwamba angalau timu hii ya kitaifa ya mchezo wa lacrosse imeboreka vipi kuwa katika hadhi hizo za kimataifa? Ndio mdahalo ambao tutakuwa nao na wachezaji na wakuu wasimamizi wa mchezo wa lacrosse nchini. Kwa hivyo tuna mengi tu ambayo tutajadiliana hila. Nahodha si mwingine bali ni mie wako Hassan Juma. Naam, basi kama ada tupate kimbwanga cha siku.